News big stories. Yeah. Zile ambazo zimeshiba kinoma kutoka Ushubodani na kama ada.
What's up, what's up, what's up?
Yeah.
Hi.
Zungumzia Jumatano pamoja na Ijumaa.
Kwamba unioni ama?
Yeah. That's my girl. Niaje?
Shwari mambo.
You look good.
Thank you.
Kitu cha black black fulani hivi.
Classy.
Umeona?
Sisha kwamba black is my favorite, so you'll be seeing me more with black.
Oh yeah. What we got?
Kwenye Big Stories leo tunaye Linex. Huyu tumepiga naye story mbili tatu, story nyingi of course.
Mjeda, Mjeda.
As we know, Linex ni msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Msanii mkongwe kuanzia enzi hizo, mimi ndo nakuwa kuwa mpaka hapa nimekuwa. Bado tunamsikiaga Linex kama one of the best artists kutoka hapa Tanzania.
Oh yeah.
Sasa Linex anasema kwamba kuna watu ambao wanawabaniaga riski wasanii, yani kwamba kuna watu wanafanyaga figisu namna fulani hivi, yani msanii akitaka kutoka au kutoboa au akipata ile zile niniliu za show, kuna watu wanafanyaga figisu hapa, zile tenda haziendi.
Yeah.
Sasa anawaambia watu waache kufanya hivyo kwa sababu wanamuziki, muziki ni kazi yao.
Yeah, true man.
Wanapokuwa wanawabania yani design fulani hivi, wanakosa mahitaji yao kila siku, kama unavyoenda kazini kila siku, huyo mwenzake naye anasubiri aimbe ili apate shows, ili aweze alishe familia.
Oh yeah. Mpunga uingie.
Na kuna watu pia wanapata hela kupitia nini? Wasanii, kwao waache kuwabania riski.
Yeah, na ikumbuke kwamba Linex amekuwa ni mshikaji ambaye ni msanii fulani hivi wa Bongo Flava ambaye yuko peace ya na kila mtu, yeah.
Sana sana.
Na kuzungumza hii amezungumza kwa niaba ya watu ambao anaona kabisa mambo yao hayaendi kwa sababu wanaonewa, ni wanabaniwa, you know man.
Wanaonewa, yeah.
Yani kwa niaba ya wana. Umeona eh? That's Linex kupitia E-News.
Cha msingi ni kwamba wadau au watu wote ambao wanahusika kwenye siwezi kusema moja kwa moja, siwezi kwenda kwenye point nikasema kwamba hichi na hichi na hichi na hichi kiko sawa, siwezi sema hivyo, isipokuwa wadau wote ambao wanaendesha industry ya music wanapaswa kujua kwamba mziki umeajiri vijana wengi sana, na unaweza ukaona labda mimi nisipokuwa, mimi nikiwa sipo sehemu, kuna nikiwa sipo pale, kuna watu wengi huku nyuma wanaumia.
Ukisema wadau unamaanisha nani na nani?
Wadau namaanisha watu wote ambao ni wakubwa, ambao wanaijua game in and out, wanajua nani anajua nani hajui, yani wanajua, yani umeelewa, wanajua kila kitu kuhusiana na music. Kwa hiyo siwezi kwenda moja kwa moja kwamba bwana hichi na hichi hakiko sawa, hichi no.
Wakina nani hao wadau?
Nikisema wadau namaanisha labda wamiliki wa media house zote, umeelewa, wamiliki wa media house zote, unaelewa, ndio kitu ambacho nazungumzia. So ni wanapaswa kufahamu kwamba muziki umeajiri vijana wengi, umeajiri wapiga picha, umeajiri maproducer, umeajiri bouncers, umeajiri watu kibao. Kwa hiyo ukimfanyia labda kinyongo labda artist akawa haendi labda kwa sababu ya simu zako za ushindi, labda una simu zako za ushindi unaweza kupiga huku labda mwamba asipate time, kwa sababu mimi sija kutokea na kitu kama hicho, lakini ni vitu nimekuwa nikisikia since nimestart game kwamba kuna mabingwa walikuwa na uwezo wa kupiga simu kwamba mtu asipate time sehemu fulani, you understand eh? Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba ukifanya vitu kama hivyo unazuia maisha ya watu wengi. Kuna familia pia, kuna wamba kwenye game wanasomesha wadogo zao, wanasababisha mama zao baba zao wana survive. Kwa hiyo unapomzuia mtu labda kwa namna moja au nyingine, either wewe ni producer au wewe ni director au kuna mtu umemng'ang'ania kwa muda mrefu, unapomzuia mtu labda asiende sehemu fulani, unatakiwa ujue kabisa kwamba unazuia watu wengi sana kupata riziki, unaelewa? Yeah. Kwa hiyo nachoweza kuongea ni kwamba kwa mimi binafsi mimi nashukuru nimekuwa nikipata time yani since day one kwenye radio zote, kwenye TV zote, sinaga noma na TV yote, sinaga noma na media house yoyote. Kwa hiyo I do really appreciate yani kuanzia yani media zote nini, I mean online TVs, yani wote huwa na appreciate, yeah. Sababu sina noma na mtu yote. Amini mtoto mdogo.
Unaficha habari siku hizi.
Naficha habari style gani? Nataka kunichimba chimba mtoto mdogo wewe. Chukua time yako.